Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza TV, mimi naitwa Geoff Mulenga, hii ni kutoka kaskazini mwa Tanzania, na hizi ni sherehe za ishara na maajabu ambazo zinafanyika katika jiji hili la Arusha wiki nzima hii kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21. Mtumishi wa Mungu Johannes Amritzer ndiye mnenaji wa neno la Mungu katika sherehe hizi za ishara na maajabu katika jiji la Arusha ambazo zinafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 kamili za jioni. Pamoja na hayo, wiki hii kanisa la Tanzania Assemblies of God ama TAG, wiki hii nzima wako katika maadhimisho ya miaka 80 ya kanisa hili kuwepo hapa nchini Tanzania, lakini pia wanaadhimisha mpango mkakati wa miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu, ambapo mapema wiki hii askofu mkuu wa makanisa ya TAG Tanzania Dr. Barnabas Mtokambali alizungumza na vyombo vya habari ambapo alieleza mambo mengi ambayo wanayafanya wiki hii. Moja ya mambo ambayo wanayafanya pia, ukiacha mkutano huu mkuu ambao wameungana na mtumishi wa Mungu Johannes, kuna mambo ambayo wanayafanya kwa jamii kama kliniki ya matibabu ya macho na vitu vingine ambavyo vinafanyika pia. Lakini hapa nakusogezea tukio la kwanza leo ambapo limefanyika la sherehe za ishara na maajabu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Afuatana mimi mwanzo mpaka mwisho kufuatilia matukio haya ambayo utakuwa ukiona hapo kupitia Chomoza TV. Lakini wewe ambaye uko katika jiji la Arusha, ukanda huu wa kaskazini, unakaribishwa sana katika sherehe hizi za ishara, maajabu na miujiza. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, watafunguliwa na wataombewa. Usisahau tu ni kwamba ni kuanzia siku ya Jumatano mpaka siku ya Jumapili, na kilele hiki kitafanyika Jumapili ambapo milango itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi, ambapo ikifika saa 1 mpaka saa 7 pale kutakuwa na vitu vingi ambavyo vinafanyika. Itakuwa ni maadhimisho ya miaka 80 ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi, pamoja na wageni wengi mashuhuri watakuwepo kutoka ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Askofu Mkuu wa makanisa ya TAG alisema ya kwamba moja ya watu ambao watakuwepo pia ni Rais wa makanisa ya Pentekoste duniani, ambapo naye atakuwa ni miongoni mwa wageni ambao watakuwepo pale na watu wengine wengi ambao watafika. Wewe unakaribishwa kwenye sherehe hizi za ishara na maajabu ambazo zinafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha.
Mzima sasa. Nione uwanja mzima, mkono juu. Umeshaweka yote juu. Tunakwenda kushuka chini. Shuka, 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 shuka.
Mungu.
Me, I have to tell you a little bit about my background, but I will do that after I've read the scripture.
Nitawaelezeni kisa cha maisha yangu baada ya kusoma maandiko.
When Jesus was here on earth 2,000 years ago,
Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani miaka 2000 iliyopita, alifufua wafu, aliwatakasa wakoma, alifukuza mapepo, alitembea juu ya maji, alinyamazisha bahari iliyochafuka,
he raised the dead, he cleansed the lepers, he cast out demons, he walked on water, he calmed the sea, he picked coins out of fishes' mouths, he multiplied 5 bread and 2 fish to thousands of people.
aliweza kuagiza pesa itoke katika mdomo wa samaki, aligeuza mikate mitano na samaki wawili wakalisha makundi ya watu maelfu, akabadilisha maji kuwa divai.
He changed water into wine. How many of you know Jesus was a miracle worker?
Wangapi wanafahamu Yesu alikuwa mtenda miujiza?
How many of you know Jesus was the miracle man?
Wangapi wanafahamu Yesu alikuwa mtenda miujiza?
I said Jesus was the miracle man.
Ninasema Yesu alikuwa mwanaume wa miujiza, lakini Biblia zetu zinatuambia
But our Bible tells us that he is the same yesterday,
kwamba yeye ni yule jana, leo na kesho.
today, and tomorrow. Hallelujah! And Jesus, the miracle man,
Haleluya! Na Yesu mtenda miujiza amekuja Arusha.
has come to Arusha. I believe that when I speak,
Ninaamini nitakavyoendelea kuongea,
deaf ears will pop open,
macho ya uziwi yatafunguliwa,
blind will see the light, tumors will disappear,
vipofu wataona nuru, mivimbe mbalimbali mwilini itakimbia,
cripples will come out of their wheelchairs,
na vilema watatembea,
people will throw their crutches.
watu watatupa magongo yao,
Depression cannot hold you.
na kushuka moyo hakutakushikilia.
No chain of addiction can hold you.
Hakuna pingu za ulevi zitakazokushikilia, maana Injili imekuja mjini
Because the gospel has come to town and Jesus has come to town.
na Yesu yuko mjini hapa.
Say hallelujah.
Piga kelele haleluya!
Jesus, say hallelujah.
Sema haleluya kubwa!
Jesus is in this place.
Yesu yuko hapa.
When Jesus has gathered his disciples,
Yesu alipokuwa amewakusanyisha wanafunzi wake, akiisha kuwafundisha mambo mengi kuhusu ufalme wa Mungu,
taught them many things about the kingdom of God, he knew he had to die.
alifahamu angekufa,
His purpose was to die.
na kusudi lake la kuishi lilikuwa lazima afe.
Without Jesus' death,
Na wote tunafahamu kifo cha Yesu, na bila kifo chake tusingekuwa na uhai.
we would not have life. And we read in Matthew's Gospel chapter 27,
Na tunajifunza katika kitabu cha Mathayo sura 27 kuanzia mstari wa 50.
from verse 50, and pole sana, people of Arusha,
Watu wa Arusha, poleni sana.
but I'm old school. I'm old school.
Mimi ni mtu wa mambo ya zamani,
When we read the word, I want you to stand up.
maana tunapokuwa tunasoma maandiko nataka ninyi nyote msimame.
I want us to respect the word of God.
Ninataka tuliheshimu neno la Mungu
In Africa, we respect the word of God.
wote, mpaka kule kwenye juu, so simameni.
Can everybody wave at me? In Africa, we respect the word of God.
Na ninajua watu wa Afrika wanaliheshimu neno la Mungu.
Everywhere we are standing up.
Popote tulipo tusimame tafadhali.
And I'm reading from Matthew 27, verse 50.
Na ninasoma sasa Mathayo 27 mstari wa 50.
When Jesus had cried out again in a loud voice,
Naye Yesu akiisha kupaza sauti,
He gave up his spirit.
Tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
At that moment,
Na tazama, wakati huo
the curtain of the temple was torn in two from top to bottom.
pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hata chini.
The earth shook.
Nchi ikatetemeka,
The rocks split.
miamba ikapasuka,
And the tombs broke open.
makaburi yakafunuka,
And the bodies of many holy people who had been dead a long time were raised to life.
na miili mingi ya watakatifu waliolala ikainuka.
And they came out of the tombs.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya Yesu kufufuka,
After Jesus' resurrection, they went into the holy city
wakaingia mji mtakatifu
and they appeared to many people.
na wakawatokea wengi.
Can you say amen?
Hebu sema amen.
This is the text the Holy Spirit has given me for Wednesday night.
Maandiko haya ndiyo Roho Mtakatifu amenipa kwa ajili ya mahubiri ya Jumatano jioni.
When Jesus was hanging between heaven and earth on the cross.
Wakati Bwana Yesu akining'inia katika msalaba kati ya mbingu na nchi.
How many of you are happy for the cross?
Wangapi mna furaha kwa ajili ya msalaba wa Yesu?
Let me see if you are thankful for the cross.
Nataka nione mikono yenu kama mnafurahia msalaba wa Yesu.
When Jesus was hanging on the cross,
Wakati Yesu ananing'inia kati ya msalaba
bleeding and dying for our world,
akimiminika damu na kufa kwa ajili ya ulimwengu wetu,
the Bible tells us that when he finally gave his spirit,
Biblia inatuambia hata alipoutoa uhai wake,
dramatic things started to happen in the city of Jerusalem.
mambo ya ajabu yakaanza kutokea katika jiji la Yerusalemu,
In the innermost, holiest part of the temple,
katika eneo lililokuwa takatifu zaidi kule hekaluni.
there was a curtain that divided God's spirit from the people.
Kulikuwa kuna pazia lililowatenga watu na mahali patakatifu pa Mungu.
But when Jesus died,
Siku ile Yesu anakufa,
the curtain was broken.
lile pazia likapasuka.
Are you listening to me tonight?
Mnanisikiliza jioni ya leo?
Jesus' death broke the wall between mankind and his creator.
Kifo cha Yesu ikavunja kile kilichomtenga mwanadamu na Mungu wake.
Jesus' death opened up the way for the Holy Spirit to touch us.
Kifo cha Yesu kikafungua njia ili Roho Mtakatifu atuguse.
And tonight, the Holy Spirit will touch you.
Na jioni ya leo Roho Mtakatifu atakugusa.
Hallelujah.
Haleluya!
As I speak, you can feel it in your bones.
Na ninapoongea unaweza ukasikia ukahisi yaliyo mifupani mwako.
Miracle working power is traveling to you.
Nguvu ya miujiza inatembea kukuelekea.
As I'm speaking, chains are breaking.
Ninapoongea pingu zinakatika.
As I'm speaking, sicknesses are packing the bags.
Na ninapoongea magonjwa yanafunga virago.
As I am speaking, the devil is shivering
Ninapoongea shetani anatetemeka.
because he knows my message better than me.
Maana na ujumbe na ubiri vizuri kuliko mimi mwenyewe.
Because I was not there in Jerusalem,
Maana kule Yerusalemu sikuwepo,
but the devil was there in Jerusalem.
lakini shetani alihudhuria pale Yerusalemu.
He watched Jesus die, and he watched them bury Jesus,
Alimwona Yesu akifa na akamwona Yesu amezikwa,
and he also saw Jesus coming out of the grave.
na yeye pia alimwona Yesu akifufuka toka kaburini.
Hallelujah!
Haleluya!
The devil believes in God
Sikiliza, shetani anamwamini Mungu na huwa anatetemeka.
and trembles. Are you here today?
Unanisikia leo?
How many of you are here today?
Wangapi mko hapa uwanjani leo?
If you are here, lift up your hand.
Kama uko uwanjani nipungie kwa nguvu tafadhali.
The Bible tells us that when Jesus gave his spirit,
Biblia inatuambia kwamba Yesu alipotoa roho yake,
the earth started to shake.
nchi ikatikisika.
There was an earthquake in Jerusalem.
Kulikuwa kuna tetemeko la ardhi Yerusalemu,
It tells the rock split.
na miamba ikapasuka.
It tells us the dead came back to life.
Na Biblia inatuambia wafu wakafufuka,
They came out of the tombs.
wakainuka kutoka makaburini na wakaonekana mjini.
They were seen in the city. I come to tell you tonight that when we preach the gospel about the cross,
Nimekuja nikwambie jioni ya leo kwamba tunapohubiri Injili kuhusu msalaba na kuhusu Injili ya kufa kwake na damu ya Yesu
the gospel about the death, about the blood, about the resurrection,
na kufufuka
In front of you,
Yeye anayesimama mbele yenu.
he was not always a preacher. Everybody shout at the top of their voice.
Ninaomba watu wote uwanja mzima piga hiyo kelele.
Baba Mungu. All over the stadium, help me to pray.
Kila mahali kwenye uwanja huu wote tuombe kwa nguvu zaidi.
Say, Baba Mungu, I believe.
Ninaamini.
I can't hear you. I believe.
Rudie kwa Kiswahili, ninaamini.
No, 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 no. I want to hear you pray.
Nataka nisikie mkiomba kwa sauti kubwa.
Let's try again. Everybody pray now.
Sasa kila mtu ataomba kufuata lugha ya Kiswahili.
Say, Baba Mungu, I believe
Ninaamini
in your cross,
katika msalaba wako,
in your blood.
katika damu yako,
Forgive me my sins.
nisamehe dhambi zangu,
Wash me now.
nioshe sasa,
Transform me now.
nibadilishe sasa hivi,
Save me, Jesus.
niokoe Yesu.
I repent.
Ninatubu,
I believe.
ninaamini,
I confess.
ninakiri
You are my Savior.
wewe ni Mwokozi wangu,
You are my Lord.
wewe ni Bwana wangu.
Everybody pray loud. Say, I want to follow you.
Sema kwa sauti, natamani kukufuata,
I want to become your disciple.
nataka niwe mwanafunzi wako.
Make the miracle in me now.
Tenda muujiza ndani yangu sasa.
It happens now. It happens now.
Sasa inatokea, sasa inatokea.
Put your hands on your chest
Weka mikono yako kifuani mwako, inatokea.
and lift up your face. Lift up your face.
Endelea kuinua uso wako juu kwenye.
Everywhere, start to pray to Jesus.
Sasa hebu fungua mdomo wako, anza kuomba mwenyewe kwa maneno yako.
Tonight, this is your spiritual birthday.
Jioni hii ni jioni yako ya kuokoka.
Tonight, you are believing with your heart,
Jioni ya leo unaamini kwa moyo wako na unakiri kwa mdomo wako.
confessing with your mouth. Tonight, He's changing you.
Jioni hii anakubadilisha.
You are leaving this ground hand in hand with Jesus.
Ukiondoka uwanjani hapa, unaondoka ukitembea na Yesu.
You will never be the same again.
Hutakuwa tena mtu wa kawaida kuanzia leo.
I am taking authority tonight.
Ninachukua mamlaka jioni leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I bind witchcraft.
Ninafunga uchawi, ninafunga laana na nguvu za mashetani.
I bind curse and demon powers. I command them to come out.
Ninaamuru mapepo yatoke.
And I release your power in these people's lives.
Ninaachia nguvu yako ndani ya watu hao sasa hivi katika jina la Yesu.
Right now, in the name of Jesus. Lift up both of your hands.
Inua mikono yako juu angani, sema asante Yesu.
Say, thank you, Jesus. Everybody shout, Asante Yesu. I believe in your blood.
Sema naamini katika damu yako.
It happens now.
Inatokea sasa.
The power of God fills you.
Nguvu ya Mungu inakujaa.
Your sins are washed away.
Dhambi zako zimesamehewa.
You become a disciple of Jesus.
Umekuwa mfuasi, mwanafunzi wa Yesu, na utamfuata kwa maisha yako yote.
You will follow him for the rest of your life. Say, I'm yours.
Sema mimi ni wako.
Mimi ni wako.
Sema kwa nguvu, mimi ni wako.
I am yours.
Mimi ni wako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Look at me.
Amen.
Look at me.
Naomba mnitazame, naomba mnitazame.
Look. Congratulations.
Hongera mno. Ayaya.
Congratulations. Ay, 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 ay.
Hongera, hebu fanya ayaya.
The devil is defeated tonight.
Shetani ameshindwa.
This night,
Usiku huu,
July the 17th,
tarehe ya leo 17 mwezi wa 7 2019,
2019, we will always remember you and me.
wewe na mimi tutaikumbuka siku hii daima.
Hallelujah. Because you pray the salvation.
Kwa sababu wewe umeomba dua ya kuokoka na itakubadilisha daima.
And you're changed forever. When I come back to Arusha,
Ninaporejea tena wakati mwingine Arusha,
you will buy me ugali, sukuma wiki, mbuzi.
utaninunulia ugali, mbuzi na sukuma wiki,
And you will tell me what Jesus has done in you.
na utaniambia mambo ambayo Yesu amekutendea wakati huo.
Hallelujah.
Haleluya!
I might sit in your house and hear what Jesus has done.
Inawezekana nikaja nyumbani kwako kusikia Yesu alikutendea nini.
Hallelujah.
Haleluya! Ndio, ndio, ndio.
Now we have a lot of ushers here.
Sasa hapa uwanjani tuna watendakazi wengi na wana kijitabu kidogo kama hiki
They have a little booklet that we called Saved in the Last Days.
ambacho kinaitwa Kuokolewa katika Siku za Mwisho.
And I wrote that many years ago.
Kitabu hiki nilikiandika miaka mingi iliyopita.
And we want all of you to have a copy.
Wale wote ambao mmepokea Yesu, nataka wote muwe na hiki kijitabu.
Do you want one of these tonight?
Wangapi wangependa waondoke nacho waende nacho nyumbani?
It is my gift to you.
Hii ni zawadi yangu kwako jioni leo, lakini niahidi kwamba utakisoma.
But you have to promise me you read it. Okay?
Sawa?
Promise me, sawa?
Niambie, niahidi tafadhali.
Sawa, sawa? All right. So we will hand them out.
Sasa tutakukabidhi vijitabu hivi,
But we also want to take down your name.
lakini tutapenda pia